Papa mobimba ye, papa mobimba ye.
Na msafara ndio huo unafika. Tumshangilie sana mheshimiwa mbunge wetu. Mabutano mko mzuri, hakika mmetisha. Mambo safi kweli kweli.
ACT Wazalendo, naomba niwafundishe salamu yetu. Nikisema ACT Wazalendo mnasema taifa kwanza, leo na kesho. ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho. Naomba nimshukuru Mheshimiwa Mpina na uongozi wote wa CCM. Hapa nilipo nadhani mpaka kufikia hapa ni CCM. Lakini tafadhali naomba msikilize. Lakini kwenye familia wote hatuna akili timamu. Sawa? Siwezi kuwalaumu na siwezi kumlaumu kiongozi Mheshimiwa Mpina. Mpina hana shida, ila CCM ndo ina shida. Naomba niwaambie neno moja. Niwakumbushe neno moja. Mtu anayejulikana ni mwema, hata ukikutana naye porini ni mwema. Hiyo imeisha.
Kwa kifupi sana, bwana mdogo wangu Sai na yeye ana mawili matatu ya kusema. Karibu.
Asante. CCM oye! Nitatumia salamu hizi. Ya kwanza nimeshaimaliza. Ya pili, tukunje ngumi kwanza. Kunja ngumi, koroga. Koroga. Makamanda wote P pose. Abo kogine habo abo abo. P pose. Abinge. Mpina, nakushukuru sana kakaangu. Nakushukuru sana kwa uchapakazi wako kwenye jimbo la Kisesa. Mimi hapa nilipo ni kiongozi mkubwa sana ndani ya chama. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mimi niwaambie kitu kimoja. Leo nimesikia kwamba diwani wa kata yetu hayupo leo. Kwa hiyo mimi nasimama hapa kuwakilisha diwani wa kata hii. Na mnanifahamu kwamba diwani aliyeshinda ni nani? Peoples CCM oye! Sasa ndugu zangu, mimi niwaambie kitu kimoja. Huu mwaka ni mwaka wa mapambano ndani ya chama na nje ya chama. Lakini mimi niko nje ya chama. Ndani ya chama chenu niwaombe, Msijichanganye. Tulishazoea kusonga ugali na tukala tukashiba. Sasa hatutaki tupeleze kushiba. Mleteni Mpina mwenyewe, wajumbe wa Chama cha Mapinduzi.
Ushindi tu.
Ila mkijichanganya tu, sisi tupo, watatukuta wale akina wao wale hao. Sisi tupo. Mpina anajua kazi na anajua kuratibu mambo na anajua kufanya kila ambacho kina uchungu na wananchi wa jimbo la Kisesa, hasa kata ya Mwabusalu. Kwa hiyo mimi niwaombe, baada ya kukaribishwa, mimi nimekuja kutoa salamu za chama. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa kama nilivyojitambulisha. Niwaombe tushikamane. Mimi nipo. Mpina oye! Samia oye! People!
Tumeanza msimu wa pamba, lakini tumekutana na sera ya mnunuzi mmoja. Sera ya mnunuzi mmoja hii ni mbaya. Wanunuzi wakiwa wengi watashindana bei. Mnunuzi mmoja hawezi kushindana bei. Mnunuzi mmoja akitokea na tatizo la fedha, maanake wote hatutapata fedha tukiuza pamba yetu. Mnunuzi mmoja akichelewa kuamka asubuhi, tumechelewa wote. Tukipata mnunuzi mzembe, maanake sisi wote tutashindwa kuuza mazao yetu kwa wakati, na bei ya pamba haiwezi kupanda kwa sababu hakuna mshindani. Sasa sera hii imeletwa, na ukweli ni kwamba kwanza inakwenda kinyume na utaratibu, kwa sababu soko ni huria. Kama soko ni huria, wanunuzi wa pamba wanatakiwa waje washindane. Kwa hiyo nalijua hili tatizo na litasababisha bei yetu kuporomoka. Tutalipigania kama tulivyopigania bei ya pamba ilipokuwa shilingi 2100, tulipandisha bei ya pamba kutoka shilingi 600 mpaka 2200, na nyinyi mnajua. Akili hiyo hiyo iliyoipandisha hiyo bei ya pamba ni hiyo hiyo itakayo leo tutakayoifanya bei ya pamba ianze kupanda kutoka 1150 na kuendelea. Na kule serikalini mmeona wanachokifanya baada ya kuwabana sana swala la bei ya mbegu za mahindi. Kwanza tumeingia kwenye mtego wa kununua mbegu za mahindi kila mwaka. Yaani ule utaratibu wa kulima tu mwaka huu, hizo mbegu ulizolima na mwaka kesho utapanda hizo hizo. Mambo yakabadilika, tukawa na mbegu za kununua kila mwaka. Lakini kila mwaka tunapozinunua, tunazinunua kwa bei kubwa mno. Kilo moja ya mbegu unainunua shilingi 8,000 mpaka 10,000. Kamfuko kamoja unakanunua 16,000 mpaka 20,000. Kamfuko kamoja ka kilo 2. Ukimaliza wewe kulima mahindi ukivuna kilo moja unauza 500. Mbegu unanunua kwa shilingi 10,000. Sasa huo usawa, hawa wanaopanda hizo mbegu ni akina nani? Nimehoji huko. Hizo mbegu zinalimwa na nini? Si zinalimwa na matrekta haya haya? Zinalimwa kwenye ardhi hii. Kwa nini leo bei ya mbegu za mahindi iwe kubwa kiasi hicho? Mpunga mbegu yake kuinunua ni shilingi 2500. Kilo ya mchele ukitaka kuuza, kilo ya mchele ukitaka kuuza unauza 2000 na walau zinakaribiana. Kwenye mtama hivyo hivyo, kwenye mbegu zingine hivyo hivyo. Kuna mchezo gani pale kwenye mahindi? Kuna mchezo tu, hakuna uhalisia wa bei hiyo. Kwa hiyo tumeshamwambia waziri wa kilimo na watu wake wafanye marekebisho, wananchi hawa wanaoteseka na kilimo wapate mbegu kwa bei nafuu. Changamoto nyingine ni kuletewa madawa yasiyoua, badala yake yananenepesha, na baadaye malawama zote zikarudishwa kwa mbunge. Mbunge alifanya siasa, kitalu kikaondolewa, kitalu cha mbegu. Na mimi nataka kusema hivi, wataalamu wetu wanapotaka kufanya kazi, kwanza wajue wabunge, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vitongoji na wa vijiji, sio kwamba wamepatikana kwa bahati mbaya, wamechaguliwa kihalali.
Leo hii swala lile lililokuja la kitalu hicho ilikuwa mwezi wa 3, watu wamejipanga pale Mwandoya, nimewakuta na majembe na panga kuja kukata mahindi ya wananchi waliochanganya mahindi na pamba hapa kwenye kata hii ya Mwabusalu. Mwezi wa 3 nikauliza kama nyinyi mnasimamia kilimo na nyinyi mnasema ni wataalamu mmesomea, sawa, sina ubishi katika hilo. Lakini mwezi wa 11 mwananchi analima, umemwangalia tu. Wa 12 umemwangalia tu. Wa kwanza anapalilia, amechanganya mahindi na pamba, umemwangalia tu. Wa pili umemwangalia tu. Wa tatu mahindi yako karibia kuiva yakakatwe. Panga na magembe bajirogata wamejipanga pale. Nikasema hiyo ni marufuku. Nikasema hiyo nendeni mkafanyie kwenye majimbo ya wengine, sio jimbo langu mimi. Hatuwezi kuwafanyia wananchi hayo. Wewe simamia na utaalamu wako, lakini ni lazima watendaji wa serikali, baadhi ya watendaji wa serikali hawaheshimu viongozi, wanadhani kwamba mbunge amepatikana tu, unaweza ukamsikiliza, unaweza usimsikilize. Wanasahau wabunge hawa wamepatikana kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63, anzia ile ibara ya 62 njoo ibara ya 63 1 na 2 inaposema wabunge, kutakuwa na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo litakuwa na rais na litakuwa na wabunge. Na ibara ya 63 2 yenyewe ndio inasema kazi kubwa ya bunge itakuwa ni kuisimamia serikali, itakuwa ni kuishauri serikali katika kuwasimamia. Maanake wewe unayesimamiwa ni kibarua. Sisi wabunge tunakusimamia kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo wakati nakataza kuja kukatwa pamba, kuja kukatwa mahindi Mwabusalu, nilikuwa natekeleza jukumu langu la kikatiba kwamba lazima nisimamie haki itendeke kila siku. Tena ni kata ya mbegu ambayo kila kijiji kilikuwa na bwana shamba. Mlikuwa na changamoto gani kuambia wananchi mapema mahindi yakiwa madogo unataka kuja kuyakata mwezi wa 3? Lakini hayo yanafanyika, watendaji hao hao. Haya yote tunayoyafanya haya, msizani watu wanafurahi. Wewe ukishasikia Mpina hawampendi, serikali haimpendi, mara chama hakimpendi, mara atafukuzwa ubunge, mara jina halitarudi. Hayo yote yanazungumzwa kwa sababu tu mnajua namna ambavyo tunavyosimamia mambo, kudhibiti kila aina ya dhuluma ndani ya bunge na nje ya bunge, kudhibiti kila aina ya wizi, rushwa na ubadhirifu wa fedha za umma. Na tunazo hizi changamoto nyingi. Kwa hiyo hizi changamoto hizi lazima zitatuliwe. Kwa hiyo ukishaona mbunge wenu hivi, nyinyi mnataka mimi, wewe kama mbunge unasema kwamba amegombana na serikali. Ukigombana na serikali maana yake, unavunja katiba na unazivunja sheria za nchi. Hivi mbunge gani ambaye atavunja sheria za nchi, atavunja katiba ya nchi, alafu amwangalie tu? Si unakamatwa unafungwa, si ndio? Unakamatwa na kufanya nini? Na kufungwa. Lakini wewe utakuwa mwana CCM, uivunje katiba ya CCM, uivunje kanuni ya CCM, alafu wakuache tu, si wanakufukuza? Kwa hiyo mpaka leo hii Mpina hawezi kufukuzwa. Mpina anaendelea kuwa mbunge kwa sababu katika siku zote hizo amekuwa akisimamia misingi ya haki. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati wengine wanazungumza mambo ya Mpina kafanya hivi kafanya vile, yeye Mheshimiwa Rais anasikiliza vizuri na kwa makini Mpina anashauri nini, na mashauri mengi ambayo ninayoyatoa Mheshimiwa Rais anayafanyia kazi. Mtakumbuka nyinyi juzi hapa Mheshimiwa Rais akaunda tume ya kumshauri kuhusu kodi. Na awali mimi nilikuwa nimeshazungumza namna ya fedha zinazoibiwa, Fedha zinavyoibiwa kwenye elimu, kwenye afya, kwenye ujenzi, kwenye barabara, kwenye mikataba, kwenye madini na maeneo mbalimbali. Namna kupitia hoja ya CAG, kupitia hoja ya FIU, namna fedha zinazoibiwa. Mheshimiwa Rais akasikiliza, akasikiliza watu wanazungumza Mpina, mara anaichonganisha serikali, mara anafanya hiki, lakini Mheshimiwa Rais akasikiliza. Hivi kila siku Mpina anasema kuna wizi. Kuna wizi katika madini, kuna wizi katika misitu, kuna wizi katika mikataba, kuna wizi katika ujenzi, kuna wizi katika shughuli mbalimbali za serikali. Nini kulikoni? Ndio maana rais akasikiliza vizuri sauti hiyo ya mbunge wenu, akaamua kuunda tume ya maboresho ya kodi. Na mimi nikavunja rekodi nyingine kwa kuandika mchango wa kurasa 285, 235 kumshauri rais, nikimuonyesha kila sehemu ya wizi na mpaka fedha zinazoibiwa kwa mwaka jumla ni trilioni 42 kwa mwaka mmoja. Na nimeonyesha mahala fulani kuna wizi huu, mahala fulani kuna wizi huu. Wale waliokuwa nadhani Mpina anazungumza tu, rais akatoa akafungua kwa Watanzania wote. Katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sijasikia mbunge akisema ameandika hata kurasa mbili. Mimi nimeandika kurasa ya kwanza, ya pili, nikashika kalamu na karatasi nikaandika ukurasa wa kwanza ukajaa, wa pili ukajaa, wa 10 ukajaa, wa 100 ukajaa, 235. Ukipata kile kitabu changu nilivyoandika, utaona nilivyowatetea wakulima. Utaona nimeonyesha dhuluma zote zinazofanywa kwa wakulima. Utaonyesha dhuluma zote, nimeonyesha dhuluma zote zinazofanywa kwa wafugaji. Nimeonyesha kila mahala, nimeonyesha hata vijana wetu ili waajiriwe tunatakiwa tufanye nini. Nyinyi mnataka mbunge wa kupeleka bungeni huko, akisikia wizi na ufisadi anaenda kuungana na wale wizi. Akisikia fedha zimeibiwa, akisikia fedha zimeibiwa na yeye anaenda kuungana na hao. Nimewaambia leo hii magonjwa yasiyoambukiza yameongezeka. Shinikizo la damu, kisukari, ugonjwa wa figo, tezi dume, saratani. Magonjwa haya hayakuwepo kwa kasi namna hiyo, yameongezeka leo. Ugonjwa wa figo kwa mwaka kusafisha damu ni kati ya milioni 25 mpaka milioni 40. Utazitoa wapi? Utauza ng'ombe wa kwanza, wa pili, utauza eneo, utauza nyumba. Tunataka fedha zinazopatikana za serikali ziwasaidie wananchi na sio kuliwa na mtu mmoja. Tukiwadhibiti wale wezi, unajua watu tukizungumza wizi hawajui maana yake. Tukiwadhibiti wale wezi, leo wewe ukienda hospitali hautadaiwa pesa. Utapewa rufaa mpaka Muhimbili kule, utaenda kutibiwa bure. Kama tutadhibiti hizi fedha zinazoibiwa, nimetaja karibia ya trilioni 42 zinaibiwa kwa kila mwaka. Ukidhibiti hizi fedha, maana yake Watanzania watasoma bure, wataenda hospitali watatibiwa bure, mazao yao yatapanda bei, watoto wanaosoma shule wote watasoma na kuajiriwa. Walimu wetu na madaktari wetu tutawakuta wana furaha kwa sababu watalipwa mishahara mizuri. Sasa lwai mle haya tojo mwibunga toja kujoseka na bano. Yani tukacheke na wazembe. Mabusalu oye. Wakiamua leo mafuta ya kula bei wanayotaka wao tuwaache tu. Wakisema leo bei ya sukari 10,000 tuwaache. Na haikuwa mchezo. Kijana wenu mmeona katika kipindi chote, katika ukataa dhuluma, ilianzishwa operation hapa. Ghafla hapa ikaanza operation ya usafi wa mazingira. Beza boti mwana mpaka na bashike ba mama ntilie, mara sijui wamefanya nini, mara wamefanya nini. Wengine wakawa wanasingiziwa hawana vyoo, sijui imekuja mtu anakuta na vyoo anaandikiwa hana choo. Akikutwa anacho anaambiwa hana mlango.
Akikutwa na mlango anaambiwa hana uchanja. Akikutwa na uchanja anaambiwa hana shimo la kuchuruzia nani, hana maji tiririka. Yale yote yalikuwa ni njama za kuibia wananchi. Nikapiga marufuku toka siku hiyo, na nikawaahidi wale wananchi zile fedha lazima zirudishwe, na nitazisimamia zirudishwe fedha zao zilizochukuliwa. Haiwezekani serikali yenye kazi ya kulinda wananchi wake, anatokea mtu mmoja anakuja kuwadhulumu wananchi hawa maskini, hangaika na kausha damu, inatengeneza kausha damu tena ndani ya serikali ya mtu mmoja mzembe. Na huyo mkurugenzi nilishughulika naye, akaenda pale Mwandoya tena akataka kuniibia milioni 100. Tukamtangazia kiama, leo hayupo kwenye wilaya ya Meatu, ameshaondoka. Hatuwezi kuwa na watendaji wa aina hiyo.
Weka tu wewe, tumuunge mbunge wetu Mpina akachukua fomu hata 200, weka tu wewe. Lolo nechanjo shogeju akasole fomu Mpina, mbunge wetu wa jimbo la Kisesa. Weka tu, usiogope, chukua na change, weka. Weka tu wewe, chukua na change yako kabisa, unatoa kwa moyo. Hey!
Zahanati, eshule na mabomba, mapanda, buliho bumeme, mwaluhaga, tegashina
Weka hela wewe, weka tu bunza wasola tu wewe.
ikalele mijengo pye.
Aka to mungo kono mungo saka sole fomu. Tola ko sole change to wewe. Weka tu weka wewe jaza tu. Ai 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 ai. Wewe weka tu wewe, weka. O tola ka tola wewe bunza.
Ushindi tunauchukua, ushindi wa kishindo. Kwa rais tunauchukua, he. Tunaweka, wabunge tunachukua, tunaweka.
Mwabusalu oye! Mwabusalu oye! Mimi nawashukuru sana. Niliposema kwamba nitaenda kuchukua hizo fomu mbili ya chama, nadhani huwa inatolewa bure, labda itauzwa, inauzwa, ya chama inauzwa, ile ya serikali ile ndio huwa tunachukua bure ile. Na kwa sababu kwa hela hizi nilizoziona hizi, maana fomu ya kuchukulia fomu, fedha ya kuchukulia fomu ya chama maana yake imekamilika hapa hapa Mwabusalu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wananchi wa Mwabusalu kwa mchango wenu, lakini na kwa kuamua kwa dhati kwamba nenda kachukua fomu. Kwa hiyo nimepokea huu mchango wenu kwa heshima kubwa na niwashukuru, na Mwenyezi Mungu atawazidishia zaidi na zaidi.